Hujambo mtazamaji na karibu kwenye sehemu yetu ya Pitapita za kwangu. Mi hapa ni VMM kipenda Victor Mandala. Karibu tuenende kwa kiduchu tu katika baadhi ya maeneo ambayo niliweza kufika kwa kiduchu katika Pitapita za kwangu. Na kama ni mara yako ya kwanza kujiunga pamoja nami, make sure umesubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link hapa juu, just highlight, copy and share kwenye status yako na kadhalika, na vile vile pia weka comment yako hapa chini kwenye comment section, na Mungu akutende wema. Kwa hiyo basi make sure umeclick neno subscribe, kimbia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share hapa juu, weka comment yako hapa chini, click notification bell, alafu kuna thumbs up pia inamaanisha like. Naam, moja kwa moja basi kafika katika maeneo kadha wa kadha, niruhusu nikupashe tu kwa kiduchu katika Pitapita za kwangu. Nikafika katika eneo la Kisii mjini kule kwa kina Amwabo, ngotewanga Amwabo, kina Amwabo. Aye, nikafika Kisii. Sasa batojali ne makaka. Naam, kule Kisii kuna polo moja wa hapa alikosolewa vikali na wenzake kazini kwa kuwafanya wamchangie pesa kusherekea malaika aliyezaliwa bila kujua ni mpango wa kando wa jamaa huyo aliyejifungua mtoto huyo. Naam, kulingana na duru ni kwamba polo huyo alifika kazini hivi majuzi akiwa na picha kadhaa za malaika huyo kwa simu na kuwaarifu kuwa alikuwa amejaliwa mtoto. Wenzake wakampa hongera kisha wakamchangia pesa kumkaribisha mwana wake. Baada ya siku chache ilibainika kuwa mrembo aliyejaliwa mwana ni mpango wa kando, mpango wa pembeni, bali si mke rasmi wa jamaa huyo. Jamaa alikasirika. Yaani unafika mahali unagundua kwamba kumbe yule mtoto ambaye tunasherehekea tukidhani mtoto huyu jamaa, kumbe ni mtoto wa mpango wa kando. Unajua labda kisheria hairuhusu hivyo, sheria za kampuni, lakini pia wewe unaenjoy watu aje. Alifanya makusudi, maana hakupiga picha mama mtoto, alimake sure picha ako nazo kwa simu za mtoto, si za mama mtoto. Alafu hey, ai wanaume, ai haya, tosheka na mmoja, wengi wa nini? Haya, nikitoka kule basi nikafika, unachangiwa na saa hizo ni wa mpango, kwani ulijipeleka usilienda huko mwenyewe? Nikitoka kule nikaenda eneo la huko ilikuwa ni Kisii mjini, nikaenda Seguton Nakuru, ambapo basi polo moja wa hapa alishindwa la kufanya mpenzi wa ex wake alipomtumia hela kufidia fedha alizotumia kumfurahisha kidosho huyo kabla ya kumnyang'anya. Naam, kulingana na habari ni kwamba kipusa huyo aliponyakuliwa na jamaa huyo, Polo alizubazi asijue la kufanya. Kilio chake kwa demu huyo kutomtema kilipogonga mwamba, Polo aliamua kudai kila kitu alichokuwa ametumia kuponda raha naye. Yaani akasema, unajua kuna wanaume wa aina hiyo. Anasema, oh, usiniache, usiniache nakupenda. Alafu akagundua kwamba huyu msichana ameamua. Anasema, we kwisha, we ni past, huyu ndio sasa my now and future. Sasa akafika mahali anamwambia, oh, hivyo ndio umeamua. Basi rudisha pesa zote ambazo nilitumia kwako. Akauliza ni pesa ngapi? Si alijua huyu demu hana pesa vile. Akamweleza, leta shilingi 100,100. Leta shilingi 50,000, whatever amount alisema. Baada ya kusema, kumbe mchumba huyu msichana ana pesa. Akafika mahali akamwambia, oh, unasumbua mpenzi wangu kwa sababu ya hii pesa yako. Akamtumia, akamwambia ndio pesa yako yote, ukule na usiwahi ongelesha wala kusumbua mchumba wangu tena. Jamaa akashindwa arudishe hizo pesa. Mwenyewe pia hana tu pesa vile, arudishe akiwa ndio utarudisha ama? Haya, tafakari zaidi. Naam, nikitoka kule basi niruhusu niendelee, nikaenda eneo la Buruburu hapa Nairobi. Buruburu kuna sinema ya bure ilipata kushuhudiwa kwenye lango la boma moja eneo hili, makalameni walipomfokea mke wa ndugu yao kwa kuagiza bawabu kutowafungulia. Inasemekana kuwa kidosho huyo aliamuru bawabu asiwafungulie mashemeji, akisema kuwa wanafika kwake kumtia hasara. Makalameni hao walikuwa na mazoea ya kufika kwa kaka yao kudai chakula, wakisema walikuwa na haki ya kufurahia mali ya ndugu yao anayeishi ng'ambo. Mke wa kaka yao aliamua kuwazima nao wakakasirika. Sasa mnakuja hapo mnasema mna haki, kwani chakula yenu? Alafu ndio so akaangalia akaona hapa hapana, ndugu yako ng'ambo, akafungia gate. Huyu dada alifanya vizuri ama vibaya? Na hawa jamaa kudoea doea chakula cha mke wa ndugu yao wako na haki. Wasemaje? Ni katika Pitapita za kwangu pale, mpendwa msikilizaji, na nimalizie tu katika kisa kimoja cha kustaajabisha eneo la Diani kule Kwale, ambapo mwanadada mmoja wa hapa alikubali kuachana na jamaa aliyekuwa mpenzi wake na wakaishi pamoja kwa muda. Kwa hivyo akasema tutaachana tu, tutengane tu, mradi unifanyie jambo hili, kwamba huu ukinitembelea mara mbili kwa wiki, Kabla upate mpenzi mwingine, kabla nipate mpenzi mwingine. Yani huyu hapo ndio mambo ya watu wamefikishana. Yani unasema kwamba nataka uwe tunakutana twice a week. Na sasa hizo eti mmetengana. Shetani ni mwongo. Anyway, niseme kwamba ulimwengu umejaa uovu. Mnaachana alafu baadaye pia tusikie kuna kamtoto kamepatikana. Oh, si, we nini? Kama kimeumana, kama mwezi kaa pamoja, basi kaeni separate mpaka vile mtasuluhisha mrudi pamoja, au sio? Lakini masharti hayo ni ushetani tu, au sio? Hai, mi hapa ni VMM kwenye Pitapita za kwangu, nasema kuishi kwingi kuona mengi, na kutembea kwingi je kuona mengi zaidi. Make sure umesubscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, weka comment yako pale na Mungu akutende wema. Narudia tena, hapa chini ya video hii kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share hapa juu, alafu weka comment yako hapa chini, click thumbs up inamaanisha like, na Mungu akutende wema. Mimi hapa ni VMM, kipenda Victor Mandala, nawapenda zaidi. Bye bye, subscribe.